الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: وأما التسمية الثانية فهي أهل الحديث. Jina la pili baada ya kumaliza kuelezea jina la Ahlus Sunnati wal Jamaa, akaelezea jina hili kwa maelezo marefu na mapana. Sasa anaelezea jina la pili, fahiya ahlul hadith, ni ahlul hadith, ahlus sunna wal jamaa. Pia katika majina yake ahlul hadith, watu wa hadithi. Qala famin al-asma'i allati yusamma biha ahlus sunnati wal jamaa ahlul hadith, ni katika majina ambayo wanaitwa ahlus sunna wal jamaa, pia wanaitwa ahlul hadith. Wa hadha yaridu kathiran fi kalami kathirin min al-a'imma, hii inakuja sana katika maneno ya maulama wengi kalimami Ahmada wal Bukhari wa Sheikh al-Islam rahimahumullah wa ghairihim min ahli al-ilmi, na wengineo katika ahli al-ilmi. Yadhkuruna ahla al-hadith, wanataja hivyo ahlul hadith. Wayadhkuruna ahla sunna mubayyinina i'tiqadahum, na wanataja ahlu sunna hali ya kubainisha itikadi yao. Wala yufarriquna baina almustalahaini, hawafarikishi baina hizi istilahi mbili, ahlus sunna wal jamaa na ahlul hadith, hawafarikishi, ndio hao hao. Fahadha al-Imam as-Sabuni rahimahullah yaqulu fi aqidatihi inna ashab al-hadith almutamassikina bilkitabi was-sunnah hafidha Allahu ahyaahum wa rahima amwatahum yashhaduna lillahi ta'ala bilwahdaniyah walirrasuli sallallahu alayhi wasallam birrisalati wan-nubuwah. Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah anasema katika aqidatihi, aqidati salaf ashabi al-hadith, asema inna ashab al-hadith, hao watu wa hadithi, almutamassikina bilkitabi was-sunna, wenye kushikamana na Qur'ani na hadithi, hafidhallahu ahyaahum, Allah awahifadhi walio hai, wa rahima amwatahum, na warahamu waliokufa, yashhaduna lillahi ta'ala bilwahdaniyya, wanashuhudia kwa Allah mtukufu upweke wake, walirrasuli sallallahu alayhi wasallam birrisalati wan nubuwa, pia wanashuhudia kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ujumbe wake. Ila an qal, mpaka aliposema waqad a'adha Allahu ahla sunna min at-tahrif wat-takyif wat-tashbih, Allah amewahifadhi ahlu sunna kubadilisha katika sifa za Allah na kuzifanyia namna, watashbih, na kuzifananisha na sifa za viumbe. Allah amewahifadhi ahlu sunna min at-tahrif, mambo ya kubadilisha sifa za Allah wakazitoa katika maana yake yaliyokusudiwa, watakyif, na kuzifanyia namna sifa hizo, watashbih, pia Allah amewahifadhi ahlu sunna na kuzifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe vyake. Wamanna alaihim bitarif watafhim, Allah amewaneemesha ahlu sunna bitarif watafhim, kwa kuzijua na kuzifahamisha sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول شيخ الإسلام رحمه الله: مذهب السلف أهل الحديث والسنة والجماعة، madhehebu ya salaf, watu wa hadith na watu wa sunna wal jamaa. Akielezea sifa jina hili la ahlul hadith jinsi walivyolitumia hao maulama. Qala madhhabu salafi ahli alhadithi was sunnati wal jamaa, madhehebu ya salaf ambao ni watu wa hadithi na watu wa sunna wal jamaa. وقال أيضا رحمه الله: ونحن لا نعني Bi ahli alhadith almuqtasirina ala sama'ihi au ala kitabatihi wa riwayatihi. Pia amesema tena Sheikhul Islam katika Majmuu al-Fatawa, wa nahnu la na'ni bi ahli alhadith almuqtasirina ala sama'ihi au kitabatihi wa riwayatihi, na sisi hatukusudii kwa jina hili la ahlul hadith wale wenye kufupisha katika kusikia hadithi, kwamba tunawakusudia hao waliosikia hadithi za Mtume au walioziandika na kuzipokea. Bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batinan, bali tunakusudia kwa ahlul hadith, tunamkusudia kila ambaye ana haki kuhifadhi hadithi na kuzijua na kuzifahamu kwa dhahir na ndani, wattibaihi batinan wa dhahiran, na kufuata hadithi nje na ndani. Wakadhalika ahlul Quran, vile vile watu wa Qurani. Unaposema ahlul hadith si kwamba watu wa Qurani wanatolewa, vile vile wamo katika ahlul hadith pia wanahesabika ni watu wa sunna wal jamaa. Kwa hiyo wakisema ahlul hadith si maulama wa hadithi peke yake, wale ruwatul hadith kina al-Bukhari na Muslim na wengineo. Kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batinan wattibaihi, na kufuata kwa nje na ndani. Wakadhalika ahlul Quran, vile vile watu wa Quran. Kwa hiyo unaposema ahlul hadith maana yake ahlus sunnati wal jamaa wote. Wa amma tasmiyatu thalitha, ama jina la tatu, fahiya ahlul athar. Jina la tatu katika majina ya ahlus sunnati wal jamaa ahlul athar. Wasummu bidhalik nisbatan ila al athar, wameitwa hivyo kwa kunasibishwa kwenye athar, wamenasibishwa kwenye athar wakaitwa ahlul athar. Wa fil istilah al atharu muradifun lil hadith, katika istilahi ya maulama athar ni yenye kuwafikiana hadith, yani athar na hadith kwa maana moja. Hadha atharun, isipokuwa tu inabainishwa ikiwa ni athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au athari ya masahaba, sema hadha atharun anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadha atharun min as-sahabi kadha fulan au min at-tabi'i. Idhan al-atharu muradifun lilhadith ay muwafiqun lilhadith. Kusema athar ndiyo hadith, kusema hadith ndiyo athar. Wa maana ahli al-athar, na maana ahli al-athar kama qala as-Safarini rahimahullah, yani alladhina inma ya'khudhuna aqidatahum min al-ma'thuri 'an Allah jalla sha'nuhu fi kitabihi au fi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Maana ahlul athar kama alivyosema Safarini rahimahullah, anakusudia wale ambao wanachukua akida yao kutokana na ilivyonukuliwa kutokana na Allah jalla jaanuhu katika kitabu chake au katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ma thabata wa sahha ani salafi salih min as-sahabati al-kiram wat-tabi'in al-fikham, au ilivyothubutu na ikasihi kutokana na salafu salih, watu wema waliopita ambao ni masahaba watukufu na tabi'ina wakubwa. Kwa inaposema ahlul athar ni watu wale ambao wamenukuu itikadi yao na Allah azza wa jalla katika Qur'ani au kutokana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au ilivyothubutu kutokana na hao as-salafu salih min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i tabi'in. وقال ابن أبي حاتم رحمه الله: مذهبنا واختيارنا اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين والتمسك بمذهب أهل الأثر مثل أبي عبد الله أحمد بن حنبل. Akielezea jinsi wanavyotumia kalima hili na jina hili la ahlul athar.
Ibn Abi Hatim rahimahullah sema madhehebu yetu na chaguo letu ni kumfuata Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wenye kuwafuatia masahaba na kushikamana na madhehebu ya ahlul athar, watamassuku bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhehebu ya watu hawa wa athar, mithla Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal. وقال ابن أبي حاتم في موضع آخر: وعلامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. Alama ya watu wa bid'a ni alwaqia, kukashifu, kuwakashifu watu wa athar, yani ahlu sunna wal jamaa. Wa alamatu ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar. Wa alamatu zanadiqa tasmiyatuhum ahla sunna hashwiyah. Alama ya zanadiqa wanafik ni kuwaita ahlu sunna hashwiya, yani watu wasio na maana. Ndio hashwiya, ni watu ambao hawana maana. Wa alamatu alqadariya tasmiyatuhum ahla alathari mujbira. Alama ya qadariya, wale ambao wanapinga qadari ya Allah, ni kuwaita ahlu sunna kuwaita ahlu alathar mujbira. Mujbira ni wale wanaoitakidi kwamba watu wanalazimishwa kila jambo, mtu analazimishwa, akienda kusali amelazimishwa, akienda kunywa tembo amelazimishwa, ndio mujbira. Amelazimishwa na nani? Hawasemi sasa. Kwa hiyo alamatul qadariya tasmiyatuhum ahla al-athar mujbira. Wa alamatul murji'a, alama ya murji'a tasmiyatuhum ahla sunna mukhalifa, kuwaita ahlu sunna ni mukhalifa. Wa alamatu rafidha tasmiyatuhum ahla sunna nasiba, alama ya rafidha mashia ni kuwaita ahlu sunna kwamba ni nawasib, wale ambao wanawachukia ahlul bait, wale wanaowachukia na kuwafanyia uadui ahlul bait ndio nawasib. Kwa hiyo hawa rafidha wanadai kwamba ahlus sunna wanawachukia na kuwafanyia uadui ahlul bait. Ni madai ambayo hayana ukweli wowote. Hayo yote ni madai ambayo hayana ukweli wowote. Kwa hiyo hivi hilo ni jina la tatu, ahlul athar, ni katika majina ahlus sunna wal jamaa, ahlul athar. Wa amma at-tasmiyatu ar-rabi'a, ama jina jingine la nne, fahiya al-firqatu an-najiyah, kikundi chenye kusalimika, ainajiyatu minan nar, chenye kusalimika na moto. Haithu istathnaha an-nabiyyu al-mukhtar sallallahu alayhi wasallam lamma dhakara al-firaq, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokitoa kikundi hiki, alipotaja zile firaq, Mtume alipotaja zile firaq dhalla, akatoa kikundi hiki cha ahlus sunna akakiita alfirqatu, akasema kwamba hiki tu ndicho kitakachosalimika na moto. Waqala kulluha fi nnar illa wahida, akasema vikundi vyote hivyo vinakwenda motoni isipokuwa kimoja, hicho kitakachofuata manhaji yake na masahaba ndicho kitakachosalimika na moto. Hadithi ile ya firaq alivyotaja, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Alipoulizwa ma hiya, qala aljamaa, ni hii jamaa ndicho kikundi kitakachosalimika na moto peke yake, lakini vinginevyo vyote dhidi ya kikundi hiki vinakwenda motoni. Idhan hadhihi alfirqa annajia, hiki ndio kikundi kitakachosalimika na moto. Qala Sheikh al-Islam fi awwali al-aqidati al-wasitiyya, amma ba'd fahadha i'tiqadu al-firqati an-nadiya al-mansura ila qiyam as-sa'a ahli as-sunnati wal jamaa. Sheikh al-Islam akilitaja jina hili, qala hii ni itikadi ya kikundi kitakachosalimika na moto, kikundi kilichonusuriwa ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama.
Fahadha i'tiqadu alfirqati an-najiya almansura ila qiyam as-sa'a ahli sunnati wal jamaa. قال الشيخ حافظ حكمي رحمه الله في معارج القبول: وقد أخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أن الفرقة الناجية هم من كان على مثل ما كان عليه هو صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضوان الله عليهم. الشيخ حافظ حكمي رحمه الله katika kitabu chake Maarij al-Qabul asema ameelezea Mtume as-Sadiq, mwenye kusema kweli, al-masduq, mwenye kusadikishwa, sallallahu alaihi wasallam, kwamba kikundi kitakachosalimika na moto hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ridwanullahi alaihim, hao ni wale watakaokuwa katika mfano wa alivyokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, radhi za Allah ziwashukia. Hao ndio watakaosalimika na moto. Hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Ni yapi ambao kana alayhi sallallahu alaihi wasallam katika aqida, katika hiyo ndio alfirqa an-najia. Wa amma at-tasmiya al-khamisa fa hiya at-ta'ifatu al-mansura. Jina la tano ni at-taifa al-sura, kundi lisuriwa katika majina ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa at-mansura. Wa hadhihi at-tasmiya ma'khudhatun min qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum dhahirun. Tumesema la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin, yani hakitawacha kuwa kikundi katika ummati wangu ni chenye ushindi, ni chenye kudhihiri, hatta yatiyahum amrullah, mpaka itawajia amri ya Allah, wa hum dhahirun, na hali wao ni wenye kushinda, ni wenye kudhihiri, kwamba kitanusuriwa siku ya Kiyama. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirin hatta yatiyahum amrullahi wa hum dhahirun. قال وقد أخطأ من فرق بين الفرقة الناجية والطائفة المنصورة. Amekosea aliyefarikisha baina alfirqati الناجية والطائفة المنصورة, aliyefarikisha bainahuma faqad akhtaa. Hakuna kufarikisha, ni hicho hicho alfirqatu najia ndiyo at-taifatu almansura, wa innama huma wahid, hivyo ni kikundi kimoja. Falfirqatu najia hiya at-taifatu almansura, hiyo alfirqatu najia ndiyo at-taifatu almansura. Kwa hiyo hakuna farqa baina yao. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa idha kanat sa'adatu ad-dunya wal akhirah hiya biittiba'i al-mursalin, ikiwa furaha ya dunia na akhira ni kuwafuata mitume, famin al-ma'lumi anna ahaqqa an-nasi bidhalik hum a'lamuhum biathari al-mursalin. Ni katika jambo linalojulikana kwamba waliona haki zaidi kwa hilo la kuwafuata mitume, hum a'lamuhum biathari al-mursalin, ni wale wanaojua zaidi katika watu athari za hao mitume, wa atba'uhum lidhalik, na wale wenye kuwafuata sana hao mitume. Falalimuna biaqwalihim wa af'alihim almuttabi'una laha hum ahlu saada fi kulli zamanin wa makan, wenye kujua maneno yao na vitendo vyao, almuttabi'una laha, wenye kufuata maneno hayo na vitendo hivyo, hum ahlu saada, hao ndio watu wa furaha, fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na kila mahali. Ahaqu nnasi, famin almalumi anna ahaqqa nnasi bidhalik hum a'lamuhum biathari almursalin. Ni katika jambo linalojulikana kwamba wenye haki zaidi ya kuwafuata mitume ni wale wanaojua zaidi athari za mitume, wa atba'uhum lidhalik, na wenye kuwafuata sana hao mitume. Falalimuna biaqwalihim Wa af'alihim almuttabi'una laha hum ahlu saada fi kulli zamanin wa makan, wenye kujua maneno yao na vitendo vyao, wenye kufuata hayo, hao ndio watu wa furaha kila zama na kila mahali. Wa humu taifatu najia min ahli kulli milla, na hao ni kikundi hicho chenye kusalimika na moto katika watu wa kila dini. Wa hum ahlu sunna wal hadith min hadhihi al umma, na hao ni watu wa sunna na hadith katika ummati huu, ndio wanaofuatilia na kujua sana maneno na vitendo vya mitume, na ndio wanaowafuata sana hao mitume. Wa hum ahlu sunna wal hadith min hadhihi al umma, fa innahum yusharikuna sa'ira al umma fima indahum min umuri risala wayamtazuna anhum bima ikhtassu bihi min al-ilmi al-mawruthi عن الرسول صلى الله عليه وسلم مما يجهله غيرهم أو يكذب فيه. Hao kina nani? Hao ahlu sunna, hao taifatu najia, hao alfirqatu najia, wanashirikiana na umma wote fima indahum min umuri risala, katika yale walionayo katika mambo ya risala, mambo ya ujumbe. Lakini wayamtazuna anhum, hawa ahlu sunna alfirqatu najia wanapambanukana na watu wengine bimakhtussu bihi min alilmi almawruthi ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa vile walivyohusiwa katika ilmu iliyorithiwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ambayo yajhaluhu ghairuhum, hawaijui wengine, au yukadhibu bihi, au wanakadhibisha ilmu hiyo. Ahlu sunna wana ilmu almawruth ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, ambapo wengine hawajui ilmu hiyo au wanakadhibisha. Si ndio ilivyo? Ndio ilivyo. Hao wengine wanapinga sunna, hao wanaojitia kwamba wana ilmu nyingi, wala si kwamba wana ilmu nyingi basi tu, wanapinga sunna za mtume, nyingine hawazijui, na hizo wanazijua pia wanazipinga. Hii sio sunna lazima, hii ndevu hii, hii si lazima bwana, tunaweza ukanyoa na nini. Sasa mtume alinyoa lini? Alinyoa lini ndevu mtume? Na mitume wote, wala si mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam, na mitume wengine wote. Mtume gani alikuwa na kidevu kama cha mtoto mchanga? Sasa wanapinga sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Musbilun, mtu anavaa kanzu mpaka kwenye vidole chini ya miguu. Isbal ni haram. Sasa aidha hawajui au wanazijua wanazipinga. Walfirqatu najia hiya ainu ahli sunnati wal jamaa wa hiya taifatu almansura. Alfirqatu najia ndio hao hao dhati ya ahli sunna wal jamaa, na ndio at-taifatu almansura, wa humul mutamassikun bima alayhi sahaba. Hawa ni wenye kushikamana na hawa ni wenye kushikamana na vile walivyokuwa navyo masahaba. Wa hiya aula nnasi bisunna, hawa ndio aula kuliko watu wengine kwa sunna. Wa abadu nnasi anil bid'a, na hawa wako mbali sana kuliko watu wengine na bid'a. Hawa ahlu sunna, at-taifatu al-mansura wal firqatu an-najia wa ahlu al-hadithi wal athar. Fahaythu utliqat an-najia falmaqsudu biha at-taifatu al-mansura wa hum ahlu sunnati wal jamaa. Popote inapoitwa an-najia, al-firqatu an-najia, maksudio al-firqatu an-najia ni hii at-taifatu al-mansura, na hao ndio ahlu sunnati wal jamaa. Wa hum aula an-nasi bin-najah fi dunya min al-iftiraq wal-ikhtilaf wa fil akhirati min an-nar. Hawa ndio aula kuliko watu wengine kwa kusalimika hapa duniani na iftiraq, mfarakano na ikhtilaf, na huko akhira ni aula kuliko watu wengine kusalimika na moto huko akhira. Wa hum aula an-nasi bin najati fi dunya min al-iftiraq wal-ikhtilaf wa fil akhirati min an-nar. Wa min al-itlaqati aidan ala ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun.
Katika majina pia wanaoitwa Ahlus Sunna wal Jamaa ni salafiyun. Wasalafia nisbatan lisalaf, ni kujinasibisha kwa salaf, watu wema waliopita. Wasalafia nisbatun lisalaf, nisbatun lisalaf. Salafia ni kujinasibisha kwa hao salaf, watu wema waliopita. Watu wema waliopita wao ni salaf, as-salaf. Ama wanaojinasibisha nao as-salafiyun. Kwa hiyo as-salafia nisbatun lisalaf, ni kujinasibisha kwa hao salaf. Wasalafu fi lugha jamu salifin, as-salaf katika lugha ni jamii ya salif. Wasalifu almutaqaddim, salif maana yake ni yule mwenye kutangulia. As-salif almutaqaddim. Wasalafu aljamaatu almutaqaddimun, na salaf ni kundi lililotangulia katika lugha. Wasalafu aljamaatu almutaqaddimun ni kundi lililotangulia. Wa minhu qawluhu ta'ala faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, tukawajalia ni salaf wenye kutangulia na ni mfano kwa waliokuja mwisho. Hii ni kuelezea neno salaf katika lugha. Idhan as-salaf fi lugha jamu salif, wasalif almutaqaddim, wasalafu aljamaatu almutaqaddimun, hadha fi lugha. Qala al-Baghawi rahimahullah fi tafsiriha, wasalafu man taqaddama min al-aba, salaf ni wale waliotangulia katika wale wazee wako. Wasalafu man taqaddama min al-aba ni wale waliotangulia katika aba. Hii katika lugha pia. Faja'alnahum mutaqaddimin liyatta'idha bihim al-akharun au al-akhirun. Akifasiri al-Imam al-Baghawi aya hii, faja'alnahum salafan wa mathalan lil-akhirin, ay faja'alnahum mutaqaddimin liyatta'idha bihim al-akhirun, tukawafanya hao ni wenye kutangulia ili wapate mauidha wale waliokuja mwisho, wapate mauidha kwa hao waliotangulia. Faja'alnahum mutaqaddimin liyatta'idha bihimul akhirun, tumewafanya hao ni wenye kutangulia ili wapate mauidha hawa wa mwisho. Wakiwaona wale watangulia wapate mauidha hawa waliokuja mwisho. وقال ابن الأثير سلف الإنسان من تقدمه بالموت من آبائه وذوي قرابته. Salafu wa mtu ni wale waliomtangulia kwa kufa katika wale wazee wake na jamaa zake waliomtangulia kwa kufa, ndiyo salaful insan. Walihadha summiya sadru al-awwal min at-tabi'in bisalafi salih. Kwa hiyo ndio wameitwa ile asri ya kwanza katika tabi'in wameitwa as-salafu salih. As-salafu salih kama itakavyokuja kwamba ni sahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Qala walihadha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in bis-salafi salih, kwa sababu wametangulia hawa, wametangulia kwa kufa. Hiyo yote ni katika lugha. Maelezo haya yote ni kuelezea as-salaf kilugha. Wa amma fil istilah, ama katika istilahi ya maulama, falmaqsudu falmaana almaqsudu bis-salaf fil istilah ukhtulifa fihi ala aqwalin idda. Ama maana iliyokusudiwa kwa salaf katika istilahi ya maulama, hapa wamekhtalifiana maulama kwa kauli nyingi. Ahamuha, muhimu ya kauli hizo, annahum as-sahabatu faqat. Kuna wanaosema kwamba as-salaf ni masahaba peke yake, wa annahum as-sahaba wat-tabi'un, na kwamba wao ni masahaba na tabi'un, wale waliokutana na masahaba na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sahaba man laqiya as-sahabi, kama ilivyo katika tafsiri ya sahabi alivyoelezea al-Hafidh Ibn Hajar katika Nuza, as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahabi ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa juu ya Uislamu, huyo anaitwa sahabi. Aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini akafa juu ya Uislamu, huyu ni sahabi.
Ina maana kwamba kama mtu alikuwa katika asri za Mtume na hakukutana naye, huyo haitwi sahabi, eh? Kama An-Najashi Malikul Habasha Ashuma, huyo alikuwa katika asri zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hai akasilimu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukutana na Mtume. Kwa hiyo huyu anaitwa mukhadharam, ni katika mukhadharam, wale ambao walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawajamuona Mtume na kukutana naye, wanaitwa mukhadharamun. Ulama ulhadithi wanaita mukhadharamun. Na kuna waliokutana na Mtume lakini hawakusilimu, hawakumwamini, hawaitwi masahabi, hawaitwi masahaba. Man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam, huyu ndio sahabi. Sasa hapa watatoka makafiri kina Abu Jahal, watatoka wanafiki kina Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wao walikutana na Mtume lakini hawakumwamini wala hawakusilimu, hawa hawaitwi masahaba, wanafiki. Pia wa annahum sahaba watabi'un wa tabi'u tabi'in. Tabi'un ni wale waliokutana na masahabi, waliokutana na masahaba au waliokutana na sahabi hata mmoja, mu'minan birrasuli sallallahu alaihi wasallam, hali ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala alislam, na akafa juu ya Uislamu, huyu ni tabi'i. Kwa hiyo kuna kauli ya kwamba as-salaf ndio ni hao masahaba na tabi'un waliokutana na masahaba, wa tabi'u tabi'in, na waliokutana na hawa tabi'in. At-tabi'un kama hao kina al-Hasan al-Basri, kina Sa'id ibn al-Musayyib na wengineo. Atba'u tabi'in ndio hawa kina Abu Hanifa na nini. Wa annahum man kana qabla al-500. Pia kuna kauli ya kwamba as-salaf ni waliokuwa kabla ya miaka 500 ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kabla al-hijra, hum man kana qabla al-500. Lakini kauli yenye nguvu katika hizi ni kwamba as-salaf as-sahaba wat-tabi'un wa tabi'u tabi'in, al-qurun ath-thalatha al-mufaddala, as-sahaba na tabi'un na tabi'u tabi'in, yani atba'u tabi'in. Hiyo ndiyo kauli yenye nguvu katika akwali hizi za as-salaf ni kina nani. Wayazumu ashabu hadha alqawli annahu madhhabun yuhaddadu bifatratin zamaniyya muayyana la yataaddaha. Wanadai watu wa kauli hii ya mwisho kwamba salaf ni madhehebu ambayo yanawekewa mpaka kwa kipindi fulani, kipindi cha muda fulani ambapo hakipetuki kipindi hicho. Wanadai watu wa kauli hii ya mwisho kwamba salaf ni madhehebu yaliyowekewa mpaka kwa kipindi fulani, muda fulani umewekewa muda, umewekewa zama fulani, la yataaddaha, haukeuki zama hizo na kipindi hicho. Yaqulun thumma inna alfikra alislami, kisha ni kwamba fikri ya Uislamu tatawara baada dhalik, ikaendelea baada ya hapo, ala yadi rijalihi, kupitia mikono ya watu wake. Wa mimman dhahaba hadha almadhhab albuti, na katika waliokwenda katika madhehebu hii ni Albuti fi kitabihi alladhi labbasa fihi ma labbasa, katika kitabu chake ambacho alifanya talbis, akatatiza katika kitabu hicho alivyotatiza. Wa ata fihi bima lam yasbiqu ilayhi illa salafuhu min ahli alahwai wal bid'ah, akatia akaleta katika kitabu hicho mambo ambayo hakuna aliyemtangulia katika hayo isipokuwa wale waliomtangulia katika watu wa bid'a kama yeye. Albuti ni mmoja katika watu wa bid'a. Hata Sheikh Albani anamfanyia raddi sana huo katika risala zake Albuti. Kwa hiyo huu ndio alisema hivi kwamba alfikru alislami iliendelea baada ya hapo, baada ya hizo kabla al-500, baada al-500 fikra ya Kiislamu ikaendelea hapo. Ndio aliyesema hivyo madhehebu hayo ni huyo Albuti katika kitabu chake ambaye alifanya talbis kama ilivyo watu wa bid'a kwa kutatiza tatiza na kubabaisha watu, Akatia ndani ya kitabu hicho mambo ambayo lam yasbiqu ilayhi, hakuna aliyemtangulia isipokuwa wale salafu wake ambao ni watu wa bid'a ndio walomtangulia katika maneno hayo, akayatia katika kitabu chake hicho huyo Albuti. Kwa hiyo kauli rajih ni kwamba as-salaf ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in, alqurun athalatha almufaddala, hao ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.